Ehe.
Nipo
ChimnyengeOnlineTV.
kwanza kijana, hongera sana kwa mchezo wa leo.
Asante sana.
Kipi zaidi mwalimu amekupa zaidi mpaka leo umefanya vizuri zaidi?
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ndio alonijalia kunipa uzima na afya ya kufikia kufanya yote niliyofanya. Lakini mwalimu alinielekeza kwamba wewe ukipata mpira jaribu kusoma mikimbio ya mabeki. Mabeki waambie viungo wako wewe wanakupigia mipira nyuma ya mabeki, kwa sababu na uwezo wa kukimbia na uwezo wa nguvu wa kuwazidi wale mabeki wao. Ndio kile kilichokuwa kinafanyika, ndio vyote vilivyosababisha nikapata magoli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia haya magoli nawashukuru wananchi wote ndio wametupa support ya michango yao na kutujalia kupata maji glucose ambayo ametupa nguvu moja kwa moja katika ushindi huu wa leo.
Unajua
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
kama wewe ndio forward saizi, nahisi kama unaongeza magoli. Umeona? Unasikiaje kwa mfano? Je, unataka kiatu?
Ni furaha yangu, lakini kitu cha kwanza ambacho na kifocus ni kuisaidia bedi yangu kufika pale ambapo kwanza tuvuke group stage. Hayo ndio malengo yetu. Tuna ushiriki karibia miaka mitatu kama sio miwili, hatuvuki group stage. Kwa hiyo lengo langu la kwanza ni kuisaidia timu yangu kuvuka group stages.
Kwanza nikushukuru kabisa kwa kufika hapa, lakini pia nikutakia mchezo mwema unaokuja.
Asante sana.
Huyo ndio hapa nilikuwa nazungumza na mchezaji wa Bedi Heche, amefanya jambo jema katika siku ya leo. Katika michezo hii, michezo miwili amefunga magoli 4, leo amefunga mabao matatu au hat-trick.
Njoo kwanza tuna
Kwa mwenzangu hapo, unazungumziaje mechi kiujumla sasa kwa leo?
Kwa kweli kama tulivyosema, kama tulivyoongea, mpira tumeuona, mpira umechezwa, wamejituma. Tukiangalia Bediheche wamejitahidi sana kumaintain walichokifanya katika kipindi cha kwanza. Kama tulivyomchambua striker wetu kama maarufu Fred Funga Funga, kaondoka na mpira. Ni mchezaji ambao kajituma sana. Nadhani tumeona wachezaji wamefanya kila kitu wanachokiweza.
Unahisi nini siri labda kubwa sana ya Bedi Heche ambayo leo wameangalia kwenye uwanja mpaka wanapata pointi 3 na magoli matatu ya muhimu?
Nadhani siri ni mbinu alizozitumia kocha. Ukiangalia kiungo kilikatika, tukaona akafanya sabu ya maana sana ambayo imekuja kusababisha katikati kutulia. Tunaona amemuingiza kijana mdogo sana anaitwa Sakinyo namba 7, kasumbua kweli, kajitahidi sana kuwazuia wachezaji wa kutoka Bediarts kuja katika kushambulia lango lake.
Zaidi nikushukuru sana mchambuzi wangu, tutakutana mechi inayokuja. Asante sana.
Asante sana.
Sana.